إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، يقول الله سبحانه وتعالى: اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. عباد الله، aya hii iliyoteremshwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hajjatul wadaa, wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam amesimama Arafa, Allah subhanahu wa ta'ala akawatajia Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake neema kubwa kabisa katika miongoni mwa neema nyingi alizowapa Allah subhanahu wa ta'ala, nayo ni neema ya kukamilisha dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Alyawma akmaltu lakum dinakum, leo nimewakamilishieni nyinyi dini yenu. Na Muislamu ukisoma hii aya kumbuka kuwa ile dini ambayo waliokuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake ndiyo dini iliyosifiwa na Allah subhanahu wa ta'ala kuwa imekamilika. Kwa hivyo ukitaka kuijua dini iliyokamilika, rudi utizame alikuwa vipi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake, kwa sababu hii aya ilishuka wakati dini ikiwa imekamilika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake. Wa atmamtu alaykum ni'mati, na leo nimewatimizieni nyinyi neema yangu. Kwa hivyo neema ya dini iliyokamilika ni ile waliokuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake. Waraditu lakum alislam dina, na nimewaridhieni nyinyi Uislamu kuwa ndiyo dini yenu. Uislamu aliyouridhia Allah subhanahu wa ta'ala ni ule Uislamu aliyokuwa nao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake ridwanullahi ta'ala alaihim. Kwa ukitaka ule Uislamu aliyouridhia Allah subhanahu wa ta'ala, urudie na utafute ni Uislamu upi aliyokuwa nao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake, kisha shikamana nao na ufuate. Ibadallah, ahlu sunnati wal jamaa as-salafiyun waamini kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amefikisha ujumbe kikamilifu, na ndiyo maana wakashikamana na yale peke yake aliyokuja na Mtume sallallahu alaihi wasallam na waliokuwa nao masahaba wake.
wakiwa wasadikisha maneno yake Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya suala hili. An Abdullah ibn Amr ibn al-As radiyallahu anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam innahu lam yakun nabiyyun qabli illa kana haqqan alayhi an yadulla ummatahu ala khayri ma ya'lamuhu lahum wa yundhirahum sharra ma ya'lamuhu lahum, rawahu al-Imam Muslim. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema innahu lam yakun nabiyyun qabli, hapakuwa na mtume yoyote wala nabii yoyote kabla yangu, illa kana haqqan alayhi an yadulla ummatahu ala khairi ma ya'lamuhu lahum, isipokuwa ilikuwa ni haki juu yake, ni wajib juu ya mitume wote wa Allah alayhi salatu wassalam kuwabainishia umma wao kila khairi wanaojua kuwa ni khairi kwao wao. Na sisi tuamini anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ma qassara fil bayan, mtume wetu sallallahu alayhi wasallam hakufanya upungufu wowote katika kuibainisha haki. Ikiwa mitume waliopita waliwabainishia haki umma wao, basi hawawezi kuifikisha haki ile kikamilifu zaidi, kisha awe mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam amefanya upungufu katika hilo, kwa sababu yeye ndiye mbora katika mitume wa Allah alayhi salatu wassalam. Bila shaka atakuwa ameufikisha ujumbe namna alivyoamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wayundhirahum sharra ma ya'lamuhu lahum, na ilikuwa ni haki na wajibu juu ya kila nabii, kila mtume katika mitume wa Allah kuwaonya umma wake kutokamana na shari wanaojua kuwa ni shari kwa umma wao. Na mtume wetu sallallahu alaihi wasallam hakuacha shari isipokuwa ametuonya kutokamana na shari kama hiyo, alayhi salatu wassalam, bi abi huwa wa ummi sallallahu alayhi wasallam. Ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala amemteremshia dini mtume wake sallallahu alaihi wasallam na kumwamrisha kuifuata. Na dini hii ya Uislamu, mtume wetu sallallahu alaihi wasallam hakuna chochote ambacho amekizungumza kwa matamanio yake akakiweka katika sheria ya Allah. Wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Hazungumzi mtume sallallahu alaihi wasallam kwa matamanio ya nafsi yake, bali ni wahi unaotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na Mola wake subhanahu wa ta'ala akamwamrisha mtume wake sallallahu alaihi wasallam kwa kumwambia fastamsik billadhi uhiya ilaik innaka ala siratin mustaqim. Ikiwa mtume wetu sallallahu alaihi wasallam ameamrishwa na amri kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuambiwa fastamsik billadhi uhiya ilaik, basi shikamana na uyakamate vyema yale tuliyokuteremshia katika wahi, innaka ala siratin mustaqim, hakika wewe uko katika njia iliyonyooka. Sasa mtume wetu sallallahu alaihi wasallam ambaye ni mtume wa Allah, na Allah amuamrisha ashikamane na wahi unaotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kefu sisi ibadallah, ikiwa ni wafuasi wa kweli wa mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi tutashikamana na ule wahi aliyoteremshiwa mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin, والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد، فيا أيها الناس عباد الله. عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما قال: كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا خطب الجمعة. جابر بن عبد الله رضي الله عنهما asema alikuwa mtume sallallahu alaihi wasallam anapotoa khutba ya Ijumaa, ishtadda ghadabuhu, ghadhabu zake huzidi, pandwa na hasira, wahmarra wajhuhu, na uso wake ukawa mwekundu, Wa ala sautuhu, na sauti yake huipaza juu sana. Wantafakhat audajuhu, na mishipa ya shingo ikasimama kwa ukelele anaopiga alayhi salatu wassalam. Katika hali kama hii, qala thumma qala amma ba'd fa inna khayra alhadith kitabullah wa khayra alhadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kulla bid'atin dalalah, rawahu al-Imam Muslim. Mtume sallallahu alayhi wasallam kila Ijumaa alikuwa akiwakataza masahaba wake kutokamana na uzushi katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, tena kwa hasira, katika wakati ambao hakukuwepo hata bid'a moja. Mtume sallallahu alaihi wasallam azungumza kwa hasira hili jambo la bid'a, kila Ijumaa akilikataza, kila khutba ya Jumaa akimaliza, amma ba'du fa inna ahsana alhadithi kitabullah wa khayra alhadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Bora wa maneno ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, al-Quran, na uongofu ulio bora kabisa ni ule aliyokuwa nao Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa sharra al-umuri muhdathatuha, na mambo maovu kabisa ni kuzua katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa kulla bid'atin dalalah, na kila uzushi katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala ni upotofu. Na sisi twasema kama alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kullu bid'atin dalalah, kila uzushi katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala ni upotofu. Hivi ukijiuliza ndugu yangu Muislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kullu bid'atin dalalah, asimama khurafiyun asema laysa kull bid'a dalala, sio kila bid'a ni upotofu. Hivi katika ibara hizi mbili ni nani aliye sawa? Yule anayesema kullu bid'atin dalala ama yule anaongeza laisa katika kullu bid'atin dalala? Hizi ibara mbili ipi iko sawa? Ni hii ya Rasulullah ama ya hawa waliokuja wakazua katika dini ya Allah? An taqumu lillahi mathna wa furada thumma tatafakkaru. Kaa chini peke yako ndugu yangu Muislamu, au na mwenzako mwenye akili timamu, kisha uzingatie maneno haya. Mtume wako sallallahu alaihi wasallam asema kullu bid'atin dalala, aja mtu mwingine akwambia la, sio kila bid'a ni mpotofu, bali kuna bid'a ambazo ni nzuri katika dini ya Allah. Ibadallah, Al-Irbad ibn Sariya radhiyallahu anhu katika hadithi ndefu akataja wasia wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na katika wasia wake akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kuambia masahaba, fa innahu man ya'ish minkum fasayara ikhtilafan kathira, yule atakayeishi umri mrefu kati yenu nyinyi masahaba wangu ataona ikhtilafu nyingi. Haya ni maradhi ambayo leo tuyaona. Dawa yake nini ya Rasulullah? Qala fa alaykum bisunnati, na wahusiani nyinyi mshikamane na sunna zangu na mwenendo wangu. Fa alaykum bisunnati wa sunnati alkhulafai ar-rashidin al-mahdiyyin min ba'di, nashikamaneni na mwenendo wa makhalifa waongofu baada yangu, Abu Bakr na Umar na Uthman na Ali radiyallahu anhum ajma'in. فعليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين من بعدي. Kisha akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, addu alaiha bin nawajidh, ziumeni kwa magego, shikamaneni kisawasawa na sunna zangu. Wa iyyakum wa muhdathati al-umur, na nawaonyeni sana kutokamana na yale mambo yaliyozuliwa katika dini. Fa inna kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah, Rawahu al-Imam Abu Dawud wa ghayruhu. Na waonyeni kutokamana na yale yaliyozuliwa katika dini ya Allah, kwani kila lilozuliwa katika dini ya Allah ni uzushi, ni bid'a. Wa kulla bid'atin dalala, na kila uzushi katika dini ya Allah ni upotofu. Jiulize tena ndugu yangu Muislamu, ni nani katika walinganizi wanaolingania katika uwanja wa da'wa ambao huwakataza watu sana kutokamana na uzushi katika dini? Na hivi ndivyo alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hivi Ahlu sunna wapata tabu kuwaregesha Waislamu na kuwaelekeza katika dini ya Allah na kushikamana na sunna. Kuna watu usiku na mchana wawaelekeza watu katika kuzua katika dini ya Allah. Ushamuona shekhe wa kikhurafi hata siku moja yoyote akiwaambia wenzake wa iyyakum wa muhdathatil umur siku moja tu, wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam kila Ijumaa akariri haya maneno kwa masahaba ambao wako mbali na uzushi katika dini. Siku moja tu. Ikiwa wewe ni katika wasikilizaji wafuata, tujiulize, hivi hizi bid'a alizozikataza Mtume sallallahu alaihi wasallam kama si hizi tunazofanya sisi ni zipi? Haiwezekani kwa mtume wetu sallallahu alaihi wasallam akataza kutokamana na uzushi kisha kuwe hakutatokea uzushi katika dini. Hizi bid'a alizozikusudia Mtume sallallahu alaihi wasallam zipi? An taqumu lillahi mathna wa furada thumma tatafakkaru, simameni kwa ajili ya Allah mmoja mmoja, wawili wawili, wenye akili, kisha fikirieni makini, muzingatie, mujiulize, hivi kuna jambo la kheri atawacha kutufundisha mtume wetu sallallahu alaihi wasallam? Kuna kheri kweli sisi tuweza kumtangulia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake? Iwe Allah subhanahu wa ta'ala ametuonyesha sisi, hakumuonyesha mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Ibadallah, tuzingatie makini haya, ndiyo tujue kuwa kila linalozuliwa katika dini ya Allah ni upotofu. Allah subhanahu wa ta'ala, ndugu yangu Muislamu, amekupa akili. Kaa chini makini, wacha ushabiki, zingatia maneno ya Allah, zingatia maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, utafahamu kuwa uongofu ulio bora kabisa na njia iliyo bora kabisa ni ile aliyokuja nayo mtume wetu sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, bi abi huwa wa ummi alayhi salatu wassalam. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.